Tukipanga mambo ya matibabu, hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote, kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo, ama namna gani? Kwani serikali si ni yetu sisi zote? Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini sijui kwa kona, ati wanagawana. Hiyo ni upumbavu bwana, wacheni upuzi, ama namna gani? Ama mnasemaje ndugu zangu? Mimi nataka niwaulize wale majamaa, yani mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, ajenda, hata akili. Ama mnasemaje watu wakisema? Kwani mnawajua? Yaani kumbe mnawajua? Yaani mnawajua wale? Allah, nilikuwa nafikiri hamwajui. Mnawajua ya kwamba hawana ajenda, ya kwamba hawana akili, kwa sababu ukiwauliza mpango yao wanasema Kasongo, ukiwauliza mpango yao wanasema one term. Ukiwauliza sasa nyinyi, mimi nataka niwaambie hawa jamaa, sasa nyinyi nyinyi majamaa mnapoteza muda yenu, ama namna gani? Tuko pamoja? Hawa wananchi wako na akili bwana. Hawa wananchi wanachagua viongozi kwa kulingana na ile kazi wamefanya. Ama mnachagua viongozi namna gani? Si kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya? Ama si kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya? Kuna kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya sura. Kuna kiongozi kwa sababu anachaguliwa kwa sababu ya kabila. Kuna kiongozi anachaguliwa kwa sababu ako na matusi mingi. Hiyo watu watakutana na wao. Tumekubaliana Samburu? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kazi iendelee. Kazi iendelee. Na mimi nataka niwahakikishie hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutatoa hii Kenya from third world mpaka first world, kwa sababu tuko na mpango, tuko na maono na tuko na rasilimali ya kubadilisha hii Kenya ikuwe first world country. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vijana muko? Vijana muko? Na kina mama na wazee na Kisima na Samburu, hebu nione wala anasema tuko pamoja kabisa. Aya, kwa sababu bado tunaenda mahali mbali, na mimi naona nitarudi hapa. Mimi naona nitarudi hapa.